Chapter Ezekiel chapter 16. Ezekiel, Wazungu wanamuita Ezekiel. Ezekiel chapter 16. Maandiko inasema neno la Bwana likanijia. Tutasoma kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 14. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliosaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulipotupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona uking'ang'aa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nilikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, na tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuapia nikifanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya fombo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuukuu mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hasa mafuani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kasi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea katika ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sema asante kwa sababu ya neno lako. Mungu wa mbinguni, hii ni Israeli walikuwa wamesaliwa na hawakuwa wameoshwa, wakawa wametupwa katika damu yao, na hata kitovu haikuwa imekatwa, bali ukawaosha na ukawakata. Leo inaalika uwepo wako na nguvu zako zilizohusika wakati ule ukifungua Israeli na ukimuosha na kwa chumvi na kumpaka mafuta. Naomba Bwana ukatutetee katika neno hili, kila vifungo imetufunga ikakatike, kila laana ya kitovu ikavunjike, tukatenganishwe kutoka kwa damu tuliyosaliwa ya mateso. Baba, nitakutukuza na ninakuinua katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Praise be to God. Maandiko inaongea kwamba habari za Israeli vile walikuwa Ezekieli alionyeshwa na akaambiwa ya kwamba enda ukaambia wana wa Israeli. Maandiko yanasema neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo Yake. Useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kusaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Naona hizo kabila. Najua kama mimi mama yangu alikuwa Mtangwa na baba yangu akakuwa Muombe. Sasa hiyo maroho ya upande hii na upande hii, sijui wewe ni Muzauni, sijui ni Muiti, Muyeni, eh? Sijui wewe ni wa kabila gani ama ukoo gani. Anaambiwa wajulishe Israeli kuhusu kabila yao, kuhusu katika generation yao, mahali waliotoka. Inaitwa na Wasungu, sijui ndio kuna vile hiyo neno ina hali mahali uliotoka, ukoo wenu, mbari yenu, katika madhabahu ujulishwe. Akawaambia kwamba, akataja kabila. Ninajua wale Wakamba wanajuanga kujielezea. Unasikia, mimi ni Mutangwa Mwibwa Muyeni, yaani mimi baba yangu ni Muyeni na baba yangu ni Mtangwa. Sasa unapata Watangwa wanaambiwa wanakula, wanapenda nyama, wengine hawakulangi maini. Sijui kama Waluya kuna hiyo ukoo. Eunice atakuja, ni evangelist wetu na nabii wetu, atakuambia siku moja kama kuna ukoo hiyo, yaani kama kuna ukoo milango. Praise be to God. Wakaambiwa sasa, hii ukoo yenu iliwaletea shinda, ikawaletea shinda. Maandiko inasema ya kwamba wakaambiwa na katika habari ya kusaliwa kwako, siku ile uliyosaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote. Katika maisha ya mwanadamu akizaliwa katika ukoo wa laana, kitu cha kwanza hamtapendana katika familia, mtachukiana. Ukitaka kujua kwenu kuna madhabahu, utapata dada yako anakuonea wivu, utapata ndugu yako anakukasirikia, utapata kuna maneno watu wanafungana, utapata ukifaulu ndugu yako anakasirika. Ni kwa maana kuna madhabahu ya kusaliwa, kuna laana ya kitovu ambayo hamukutenganishwa na maandiko inasema ulipozaliwa haukuoshwa na kitovu chako hakikukatwa, haukuoshwa na chumvi na haukupakwa mafuta, uliachwa katika mahali uliosaliwa. Israeli wakawa tu wanatembea chini ya laana, wanatembea chini ya mateso, na maandiko inasema ya kwamba hii laana ama hizi madhabahu zinachangia mtu kutofaulu, zinachangia no I will show you a victory. Hakuna jicho litakuhurumia, utalia, utateseka, hata caretaker hatafunga nyumba na ajui mahali unaenda because you have an altar. Leo hii nataka tuamini Mungu pamoja. Hizo ukoo, hizo laana za ukoo, hizo laana za kuzaliwa, hiyo madhabahu between you and your mother imewaunganisha. Whatever your mother went through, it's now you are experiencing. If your mother suffered in marriage, even you, you suffer in marriage. If your mother suffered where she was married, even you after getting married, you are suffering the same case with your mom. Whatever your father went through, he struggled Nairobi. Baba yangu alikuwa anakaa Kibera, hakuwa anapata chakula hata cha kukula. Anaenda kwa ndugu yake anapata, wamepima maji ya kikombe moja na wamepiga ugali, wanamwambia umekuja ukapata, tumepima. Wanakula akiangalia, because katika mlango wa baba yangu there was a curse. Na hiyo curse kama hatutakuja kwa Yesu atukatanishe kutoka kwa hiyo laana, then Nairobi utakaa na chakula itakukataa, then Nairobi utakaa nyumba itafungwa. Lakini leo hii nataka tuamini Mungu aliyekomboa Israeli na akawaosha kwa chumvi na akawapaka mafuta na akawapandisha mapasi, ili Yesu Kristo akaweze kutuosha na akatupalisha mapasi mapya, akatupe a new chapter of life. Do you understand what I mean? Today we want to believe God together. Every curse of birth to be broken. Kila laana ya kusaliwa na ukoo na familia ikafanye nini? Inua mikono, sema kila laana ya kusaliwa na ukoo na familia, hata laana za wachawi. Leo hii tunaamini Mungu zikavunjike kwa maisha yetu. Kila maangano, kila maroho inasababisha nisihurumiwe, nisipate mtu wa kunisaidia. Leo hii zinavunjika kwa damu ya Yesu. Yesu ulilaaniwa ili tubarikiwe. We receive the blessing now in the name of Jesus. Do you believe? Verse 5 inasema hapana jicho lililokuhurumia ukiwa katika hiyo madhabahu. Hakuna jicho itafanya nini? Itafanya nini? Hata serikali haitakuhurumia, hata majirani hawatafanya nini? Hakuna jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani na kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliosaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona uking'ang'aa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako huwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako huwe hai, nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikakatwa, zimeota, lakini ulikuwa uchi, hauna nguo. Ulikuwa uchi, hauna. Katika hii laana ya kitovu, kama hujawahi tenganishwa na kitovu ya mama. Siku ingine tukiabudu hapa, nikasikia kitovu yangu inatingisha. Bwana akaniambia, you need to lead the church to break the curse ile ya kitovu. Ni kwa maana huwa inasababisha watu hata kupata nguo hawawezi pata. Inasababisha rejection. Wherever you go, you experience rejection. Leo hii nataka nitangaze, Bwana atakutenganisha na laana ya kitovu kutoka kwa mama yako. Na nataka nikwambie hivi, ukiwa na hiyo roho ya mama yako ama umeunganishwa na mama yako, nataka nikuambie hata nini kitendeka, lazima utasikiliza mama yako. Ndio unasikianga watu wakisema hata ameoa ako na bibi, badala ya kukonsoti bibi anakonsoti mke wa mama yake, kwa sababu kuna kitu hata mama yake akimwambia huyo bibi fukusa, nataka nikuambie unamfukusa because kuna laana ya kitovu between you and your mother. You listen to your mother than everyone. That's why unaona watu wengi akipata pesa mpaka apigie mama yake. Utapata tu mke wake akisema, "Pasa, mke wangu, mume wangu akipata pesa na communicate na mama, hatuoni pesa." Ni kwa sababu gani? Kuna laana ya kitovu, kuna madhabahu ya kitovu between your husband and your mother, between you and your mother. That's why you are connected. Hata ukuwe na tithe, umesema hii ni tithe fungu la 10, nitaenda kutoa Sunday, mama yako akupigie simu akuambie kaburi kamegonjeka, unatakikana utume ngiri kanunuliwe ndawa. Unasahau na Mungu, unatumia mama yako because kuna kitovu imewashikanisha, inasababisha kusikiza mama yako kuliko Mungu. Nataka nikuambie hivi, wakati Yesu Kristo alizaliwa na Mary na Yusufu, Yusufu alikuwa fundi wa mbao. Siku hiyo Yesu Kristo alikuwa anawasaidia kufanya kazi za nyumba, lakini ikafika mahali Yesu Kristo akiwa wa miaka 12 akatorokea kanisani, wakamtafuta siku 3, wakampata kwa kanisa, Akawaambia, mimi niko kwa nyumba ya baba yangu, inanipasa kukaa hapa. Wakashangaa, huyu mtoto ni wa aina gani? Na alikuwa anakaa na wazee wa kidini akiongea maneno ya kihekima. Siku ingine mama yake na ndugu zake wakamfuata, wakapata ako kwa hekalu, wakatumanisha, akamwambia, enda uambie huyo kijana anaitwa Yesu, tafadhali akuje kidogo. Yesu Kristo akalifurahi kwao. Enda uwaambie mama yangu na ndugu zangu ni wale wanasikia neno la Mungu. Yesu Kristo alikuwa ametenganishwa na hiyo laana kutoka kwa mama yake. Ndio maana kuna wakati hata aliita mama yake mwanamke, niko na nini na wewe, wakati katika harusi ya Kana. Wale alikuja kumwambia tafadhali, hii harusi haina pombe, haina divai, sijui ni divai ama ni pombe. Akamuuliza mwanamke, wakati wangu hujafika, ni nini iko mbaya? Lakini hayo yote Yesu akafanya muujiza wa kwanza wa divai pale Kana. But Jesus, Yesu Kristo alikuwa free out of the altar of family. Kuna mtu mmoja aliambia Yesu alipoitwa, wacha niende nikashike baba yangu. Akaambiwa wacha wafu wakashike wafu wao. Jumapili nilikusomea hivi, kama hautachukia mama yako, praise be to God, hautafika level ya kuchukia mama yako, kukataa mama yako, hiyo laana itakuwa imekushikanisha. Yesu anasema nini katika Matthew 10 verse 34? Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumpitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe na mkwe na mkwe, mtu na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wa wale wa nyumbani mwake. Ampendaye baba au mama kuliko mimi hastahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Yesu Kristo alikuwa anataka watu waingie katika realm, katika level ya kujua kwamba between you and your mother kuna kitovu na itahitaji utenganishwe na hiyo kitovu. Wakati utatenganishwa, utavali mambo ya Mungu na yako baadaye ya mzazi. Lakini kabla hujatenganishwa, utapata hata mtu hapo umetuma mama yako ngiri moja, lakini kwa kanisa umekuja na 50 bob. Because there is an altar speaking. Listen to your mother. Listen to your mother. What mother is your mother telling you is important than what God is telling you. But it's not like that. That's why Jesus anasema, si kuja kuleta amani, nilikuja kutenganisha wewe na mama yako kabisa. Mtengane, mtengane na mama yako. Najua mnapenda wa mama zenu, hata mimi yangu tumependana, lakini sasa tumeanza kutengana. Nataka kitovu between me and my mother ikatike. Mateso mama yangu alipitia, anaitwa Tabitha Kamene. Kamene ni roho ya kuchukiwa. I want to experience favor of God. Na kata maandiko yanasema ulikataliwa, ukachukiwa, ukatupwa. When you experience rejection, no one will show you pity. Hakuna mtu atakuonyesha huruma. Utaenda. Emmanuel huwa anasomeshwa na Jomo Kenyatta Foundation. Tuliandika barua na mimi ndio basa ndio baba, nikasaini barua ya kanisa, nikaweka jina yangu moja, kwa maana ingine niliweka kwa baba, na nikaweka muhuri, nikaweka namba moja kwa baba, hii na ingine hii ya simu yangu ndogo ya 0721 nikaiweka kwa upande wa basi. Zilikuwa fomu mingi, but because there is a favor of God, wakapeleka vetting, ikafanyiwa vetting. Mama Vili akapigiwa simu, akaambiwa kuja kwa ofisi na kijana yako. The way akapata scholarship from high school to university. If you have the curse of mother, If you are connected with the altars of your family members, there is some rejection. You will experience rejection. Watu watakuandikisha mahali, ndani utaandikishwa upewe pesa, lakini pesa itafika mahali wewe haijafika kwa wengine wamepata. Nataka leo mtu ainue mikono yake aseme, ninakatanishwa na laana za ukoo wa kwetu, ninakatanishwa. Nataka ushike kitovu yako, sema leo hii. Nataka ushike ukiwa serious, sema leo hii ninajikatanisha kwa jina la Yesu, laana ya kitovu kile kimeniunganisha na mama yangu, hiyo damu naikata, hiyo kitovu naikata kwa jina la Yesu. Kutoka leo I am free. Kutoka leo sitapata kukataliwa, nitapata kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Pigia Yesu makofi. Umewahi winda ukawindwa, unangojea pesa utumiwe, unaambiwa na wewe mtu nimekonjeka, sasa niko Kenyatta, na wewe ulikuwa unangojea kutumia rent. Umewahi winda ukawindwa? Ha? Hata mbuzi. Nilikuwa naongea na huyo dada amefungiwa nyumba 1800. Kaniambia ameandikwa kwa hoteli, hoteli ikaisha akafutwa. Kaandikwa na mtu wa nguo pale Cabanas, akapata ajali, akaenda nyumbani. Sasa akafungiwa. Naona hapo kuna kitu. Every boss you get, hata yeye kuna watu anaandikwa mbuzi anaingia kwa shida. Pia katika kuoa, kuna mtu utaoa ukule kikohoe. Kwa maana kwao kuna madhabahu, kwao kuna altar. Ndio unasikia kwa watu wengi, tangu nioe mwanamke nilikuwa na mali ikaisha. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu ile mwanamke amekuja nayo kwako. Unasema tangu mwanaume anioe nilikuwa najua kufanya biashara, nilikuwa na pesa, tangu anioe sijui ni nini. Ni madhabahu ya kwao ilikuja, laana za kwao na kitovu ya mama yake ikakufunga, kwa maana na wewe muunganika na wewe, na wewe au kuelewa ukafungwa. Sasa una experience rejection. Kutoka leo nataka nikuambia kwamba we will never experience rejection. Hatutatembea uchi. Ukitaka kujua kuna laana na madhabahu inafanya unang'ang'ana kuvaa nguo, inua mikono, sema ninakataa, sema ninakataa kila laana ya kitovu inayonisababisha nitembee uchi, nikataliwe, niteseke, nikule vibaya. Si umesikia hapa maandiko inasema hata akawekwa pete, hata matiti. Kuna watu matiti Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi ona Mungu ndio umba watu. Hawa hawakuwa na matiti, si umesoma? Ndio matiti ikaanza, si ya wanawake. Mungu alikuwa anaongea kuhusu Jerusalem, kuhusu Israeli, wanaume na wanawake, lakini analifaa kwamba ndivyo. Hebu sikia, hakuwa anaongelesha wanawake. Nataka unielewe, usiseme leo basi amesema matiti yetu itakuwa kubwa. Unajua mtu ako na laana ya madhabahu ya ukoo, hata kuelewa anaelewanga vibaya, si ni ukweli? Ndio unaona Wakenya wanaelewa vibaya. Hata uandike statement Facebook, wengi wanakuja hapo kuikosoa. Ni wapi hapo? Naongea kuhusu matiti. Ailizoma Mathayo, we. Mimi naangalia ati Mathayo na ni Ezekiel. Uwe. Ezekiel 16. Mnavaa kuwa pale mabasa wangu, mnavaa kukaa karibu na microphone na Biblia. Kutoka leo nataka mtafute Biblia, mtakuwa mnanisomea. Najua kuhubiri na hubiri mpaka nachoka. Hebu sikia. 7. Na nikufanya kuwa maelfu kama mimea ya mashambani, ukaongezeka ukazidi kukua mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota. Kuna watu wako na tunywele tunakaa kidhaa. Hii nywele yangu sijapaka ndai.
Hata inatoa movie tunaendelea kusema, lakini nikiichanua inakubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na matiti, sijui ni akina nani, zikaota kupitia anointing. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na umbo sura mbaya. Hata mimi kabla sijaokoka nilikuwa na sura mbaya, nikuonyesha picha zangu. Nikaa vibaya. Sura mbaya, ukicheka meno iko nje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuumbwa, inua mikono, sema Bwana niumbe vizuri. Kama kuna sehemu yako unaonanga hapa si kuumbwa vizuri, unasimaili kwa kioo bado unaona hapana. Ambia Bwana, simaili yangu ikuwe vizuri katika jina la Yesu. Ni attract hata muhindi ama hata tajiri yoyote. Wewe umewahi ona sura mbaya amekuwa gavana ama amekuwa nominated? Bwana Yesu asifiwe. Akina anaitwa Karen Nyamu ni nominated senator, ni sura mbaya. Akina Millicent Omanga ni nominated, ni sura mbaya. Kuna vitu wamepewa na Mungu zinavutia akina Ruto baba, wewe ninakunominate. Wale Kalonzo wamenominate, hakuna mtu sura mbaya. So ukiwa na sura mbaya jua utateseka. Na inakutokana na kitovu. Kuna tumama ukisaliwa kanakuja kanasema haka kamtoto kanakaa umaye woeta wa nguli. Sasa unaanza kukua kama nguli because of that altar. Shika kitovu, sema ninakataa kama kuna roho mbaya ya sura mbaya na kutokuwa, sianze kutamka hiyo maneno katika jina la Yesu. Harabashekete katika jina la Yesu. Jitenganishe, omba, omba utaje hiyo kitu utaki. Bwana anasema mlikuwa na sura mbaya, hamkuwa na matiti, zikaota nikawapea sura mzuri, nywele zikawa zimeota. Kuna tunywele tunakaa kibongai, wekelea kichwa yako, sema kutoka leo naomba hata nywele yangu kama ilikuwa inakaa kilangai, kutoka leo naomba hiyo ngurodhi iondoke na nywele yangu ibaki nzuri, kwa maana laana ya kitovu inavunjika katika jina la Yesu. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Saa hii jana nilikuwa naangalia, nimeonyesha mke wangu katibu na bibi yake. Katibu ni mrembo, si kweli? Ananyoa kandevu hivi na amevaa suti inakaa ya pasi. Lakini kitambo alikuwa anasema sura yangu ni saa hii iko mbaya hivyo alikuwa. Pesa ikiingia sura inakubali. Unakula mahali kulikuwa na makokio inatoka. Inua mikono, sema Bwana nibariki. Praise be to God. We kama utasema kwanza leo anatuhubiria kitu gani? Kuna siku moja niliona Addison akisema mwanamke, kama uko na sura yako ama shevu hautaki shevu, unakaa tu chupa. Unaweza ona kwa kioo, ambie Mungu, na mimi ni mwanamke, nateremka hapa na napanda hivi. Nina si hapa iko, si hapa iko. Ama hii haiko hapa. Ama iko hapa. Praise be to God. Kuna kamsichana kanaitwa King whatever Kalala. Karenio present akanakaa mwanaume na ni kamama. Sasa kamechelewa kuolewa. Naona yule tumutu tulikuwa hivyo. Matiti zikaota zikamea. Akakuwa na maziwa ya wakunyesha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, ni Biblia. Sio mimi, ni